Hizi mambo huwa zinafanyika kwa sababu moja tu. Kwanza kutaka kuaminisha kwamba viongozi wao wanafanya kazi kwa bidii.
Mm.
Unajua unapokuwa na mchezaji kama Pacome Zouzoua, kila timu inatamani kuwa na mchezaji aina ya Pacome Zouzoua. Kwa unaposema kwamba mkataba umetamatika, alafu kirahisi tu akawa amesign, viongozi wanaonekana kana kwamba hawakufanya kazi kubwa. Lakini lazima wahusishe na watu ambao wanaonyesha kwamba wana nia ya kumtaka huyo mchezaji, ili baadaye uwaaminishe mashabiki zako kwamba viongozi wako wanafanya kazi ya ziada kuweza kuhakikisha kwamba wanabakisha wachezaji nyota, zenu wanakwenda kusajili wachezaji nyota. Ndicho kitu ambacho kinafanyika. Hizi propaganda zote baadaye watu watakuja, kiongozi fulani bana anafanya kazi nzuri sana, mchezaji fulani alikuwa anataka kuondoka, kulikuwa kuna ofa nyingi ambazo zipo,
Mm.
Ndio kambakisha.
lakini kambakisha. Kwa hiyo credit ambazo zipo.
Kwa hiyo hali unataka kusema kwamba hizi ni propaganda kuelekea labda kwenye uchaguzi wa vilabu hivi?
No, sio tu kwenye uchaguzi, ni engo ya kutaka kumheshimisha mtu. Mimi naamini viongozi wa Young Africans wanafanya kazi kubwa sana, lakini hauhitaji kuwa na propaganda ambazo hazina sababu ya msingi ili watu waendelee kuamini kwamba ni kiongozi bora. Leo hii ukitaja moja kati ya viongozi bora Afrika Mashariki na Kati, huwezi kuacha kutaja jina la Engineer Hersi.
Mm.
Lakini kwenye propaganda za kuanza kumhusisha sijui Pacome Zouzoua na Simba, ni yes, kila timu inatamani kuwa na mchezaji kama Pacome Zouzoua.
Ndio. Mm.
Lakini sitaki kuamini kwa maana kwamba Simba labda kweli walikuwa wanamhitaji kwa kiwango hicho mchezaji kama Pacome Zouzoua.
Mm.
Mwayomba hapa alikuwa anazungumza kuhusu issue ya Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo yes, kila timu inatamani kuwa na wachezaji bora, lakini kuna baadhi ya deal unaona kwamba hii ni deal ni ngumu sana kuweza kufanyika. Kwa hiyo wao wanachokifanya kitengo cha habari, kitu gani ambacho wanakwenda kukifanya ni kujaribu, kwa kuwa mkataba wake umeisha, wameshafanya mazungumzo ambayo yamefikia kwenye eneo la positive, kwa maana kwamba hapa tulipofikia bado tu kwenda kumtangaza, kwa maana kwamba anaendelea kubaki kwenye timu.
Mm.
Wakati wameshafikia kwenye mazungumzo yao, wamefikia kwenye malengo mazuri au kwenye sehemu nzuri, ndiko ambako wanakuja wanatoka huko nje, kwa maana kwamba mchezaji wetu mkataba umeisha, kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo ya kuweza kuhakikisha kwamba mchezaji anabaki, lakini kuna ofa nyingi ambazo zinamhitaji huyo mchezaji. Kwa hiyo baadaye itakapotoka taarifa kwamba mchezaji amesign, kwa akili ya haraka haraka ya mshabiki ni kwamba viongozi
Ndio.
Wamefanya kazi.
wamepambana kuweza kuhakikisha kwamba mchezaji fulani bora amebaki.
Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki wa vilabu hususan hivi viwili Simba na Yanga?
Kwa hiyo kwa mashabiki wanatakiwa kujua kwa maana kwamba ipi ni taarifa sahihi na ipi ni propaganda. Unajua Tanzania kwenye soka letu kumekuwa kuna propaganda nyingi sana kuliko uhalisia. Ndio maana hata baadhi ya watu ambao wanatakiwa kuweza kupewa heshima hawapewi heshima kwa sababu tu ya propaganda za watu wachache ambao zinatumika kuweza kuwachafua baadhi ya watu na wengine pia kuweza kuwasafisha watu ambao hawastahili kuweza kusafishwa na kuchafuliwa watu ambao hawastahili kuweza kuchafuliwa. Hiyo ndio soka letu ambalo limekuwa liko hivyo.